Utakula. Haleluya. Utakula ni usiku saa 7. Majirani hamna. Watakufikiria nikaomba kwa mama Angelina. Hayuko. Utakula. Utakula. You have a TV in the house. Nyumba nzuri, well set. Iko na stima, iko na kila kitu. Naongelelea maombi. Kila kitu umeset, umekaa kwa sofa. Ile TV haina kebo ya kuingia kwa socket iconnect na stima. Utaona TV. Utaona TV. Utaona TV. Prayer is a connection. There's many things that need to be connected with prayer so that it can manifest in our life. Yapo mambo madogo madogo umeacha yaking'inia katika maisha yako ya wokovu. Ndio nilikuwa nataka tuongelee tunapoenda pray for a spiritual support. Je, how is our spiritual life? How connected are we? Hallelujah. Do we have a clear connection to the heavens? Are our phones in aeroplane mode? Hallelujah. How prepared are we before engaging in our prayers? How ready are we before we start speaking to our Father? Huwa tumejitayarisha, huwa tumejiandaa kabla ya kuingia katika maombi. Hivi leo umejitayarisha vipi? Connection yako ya maombi iko vipi na mbingu? Ili tuende kuomba spiritual support ya maisha yetu ya wokovu. How do you pray? Andrew, how do you pray? How do you get into prayers? What pray? How do you pray, brethren? How do you speak to your Father? How do you pray? Hallelujah. Nikaelewa maombi ni kitu kizito zaidi wakati namuona mpaka Yesu Kristo anaomba. Jesus prayed. Not once, not twice. Hey, hey. Tutaendelea. Jiulize tu. How is your connection prayer pattern? Are you connected? Hallelujah. Huwa umejiandaa vizuri uanze maombi, unashtuka, sijafunga mlango. Ukienda kufunga mlango unakutana na paka, unaanza kufukuza paka, unasahau ulikuwa umeandaa unaomba. Unafukuza paka anakupeleka mpaka kwa dustbin. Unaanza kuokota kijiko yako huko, unaanza kutafuta kama kuna na zingine, laini imepotea. Haleluya. Umeandaa vizuri, unaomba, umejitayarisha, unasikia dada Mama Esther, Mama Esther watakaje? Utamwambia rudi, nilikuwa naomba. Hapana. Time. Let us set good time to pray. Hallelujah. Time yenye unajua there is no distraction. Time yenye unajua nikipiga hii magoti hata nikienda 3 hours hakupishi mtu kwa mlango. Huwa naambianga wamama, omba dakika tatu tatu when the time comes. Ikifika jioni jumlisha umeomba masaa mangapi ama umeomba dakika ngapi kwa siku. Haleluya. Tuombe usiku. Haleluya. Tuombe time nzuri. Basi tunapoenda kuitisha mbingu, hiyo topic ya maombi ni refu jameni. Najua Mungu ataandaa siku nitaiongelelea kwa urefu zaidi. Tutaunganisha zote. Tutaunganisha vizuri. Tutatafuta extension zote zenye panya walikula tutaziunganisha. Tutahakikisha ya kwamba there is a connection. Hallelujah. Tutahakikisha ya kwamba there is a one call direct from Kenya to the United States. Nani amewahi piga simu nje ya taifa aone?
You just get the code. That's your relationship with God. Then you do the calling. You go into prayers. Basi tuende mbele za Bwana dakika kidogo tu. Mbe Bwana akuachilie msaidizi. Tangu uokoke umeokoka muda mwingi. Haukuwahi jua, haukuwahi elewa mbona wokovu umekaa mzigo kwako. Mbona hii safari ya wokovu imekuwa na uchungu kwako? Mbona hii safari ya wokovu imekuwa mzigo kwako? Mbona hii safari ya wokovu imelemea? Leo Baba tunaomba msaada. Omba msaidizi. Omba, kila kitu kimekuwa ni kama mzigo juu ya kichwa chako. Safari ya wokovu na hizi imekuwa nzito. Safari ya wokovu naona imetatiza maisha yako. Safari ya wokovu imeona imekuwa uchungu. Safari ya wokovu naona haikusaidii. Safari ya wokovu naona imekuwa ya mang'ang'ano. Safari ya wokovu naona mbona naona inazidi kunilemea hii? Mbona naona inazidi kukua nzito? Mbona naona siwezi? Mungu nisaidie, makosa yako wapi? Mbona sielewi safari yangu ya wokovu? Leo katika jina la Yesu, mwambie Bwana akakuachilie msaidizi. We need a spirit of support, Daddy. We need to be guided by you, dear our living Father. It has not been easy. Hatukuelewa mbona imelemea. Baba, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo. Baba, tumekimbia, tumeanguka chini ya miguu yako Adonai. Tumekuja, tumekuja Baba, tumekuja, tumefika miguuni pako. Hii maisha ya wokovu imelemea. Mawe yamekuwa mengi, madharau yamekuwa mengi, kubeba nimeshindwa, na hisi imekuwa nzito, natamani kuachilia. Asubuhi ya leo nimeelewa ya kwamba nilikuwa sina msaidizi. Baba, nimekuja, nimeomba ukanisaidie. Pray for a helper. Pray for a comforter. Pray for a counselor. Pray. Pray, pray for a guider. Pray, brethren, pray. Oh, Daddy, tumeshuka, tumenyenyekea miguuni mwako. Tunahitaji msaada katika safari yetu ya wokovu. Tumeng'ang'ana peke yetu, tumelia peke yetu, tumejaribu peke yetu. Uoga umekuwa mwingi, kuumizwa kumekuwa kwingi. Baba, tuachilie Roho Mtakatifu. Baba, kama vile ulivyowaachilia wanafunzi wako ile siku ya Pentecost, basi nasi leo tumeshuka. Baba, leo tumenyenyekea mbele zako, nasi leo tumeungana katika imani moja. Baba, tumeshikana, tumesonga katika kiti chako cha enzi, tumenyenyekea na tumeomba nafasi kuingia mahali pako pasiri, ikiwa tumeungana katika imani moja. Daddy, katuhurumie na katukumbuke Kristo. Baba, tunaomba Roho wako, Roho Mtakatifu wa Bwana, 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 chukua ushukani sasa. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu Bwana, tunanyenyekea, tunamhitaji na mdai masaa haya. Roho Mtakatifu wa Bwana, the Holy Spirit of the living God, the Holy Spirit of the Lord. May you take charge now in the mightiest name of Jesus Christ. May you take charge, dear our Holy Spirit. May you manifest in our lives. May you manifest in our salvation life. Roho Mtakatifu wa Bwana, tumekualika asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, take charge ya maisha yetu. Baba yangu naweza, Baba yangu naweza, Wa Bwana akakufariji. Roho Mtakatifu wa Bwana akakutie nguvu. Roho Mtakatifu wa Bwana aenende nawe katika hii safari ya wokovu. Roho Mtakatifu wa Bwana akusaidie kufikia wengi. Roho Mtakatifu wa Bwana akakusaidie kunena habari njema. Roho Mtakatifu wa Bwana akakusaidia uende mbali ukatangaze habari njema. Roho Mtakatifu wa Bwana akuondolee uoga, akufanye mjasiri zaidi. Pray for the manifestation of the Holy Spirit in our life. Omba Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana. Pray for the Holy Spirit. Pray for the Holy Spirit. Baba, wote ambao wamenyenyekea miguuni mwako kwa unyenyekevu na kwa mioyo iliyovunjika na kubondeka, wote ambao wameinua vinywa vyao mbele zako Dadii na kuomba ili ombi moja tu balo tunaliomba tukiwa tumeungana, ya kwamba katuachilie Roho wako Mtakatifu. Kristo, kawakumbuke wote Baba, ukawajibu sawasawa na kiu za mioyo yao. Dadi, ukawajibu sawasawa na matamanio ya mioyo yao. Baba, katika jina la Yesu, nalibariki, naliinua jina lako kwa mara nyingine tena. Umestahili na umetukuka Adonai, kando na zaidi yako hakuna. Nanyenyekea, navunjika na kunyenyekea mbele zako. Asante Adonai, ni kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante ni kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Baba, umenena nasi, umetukumbusha ya kwamba tunahitaji msaidizi katika maombi yetu ya kila siku. Dadi, ukazidi kutukumbusha, tukazidi kuomba msaidizi katika maisha yetu. Peke yetu hatutaweza. Baba, kama hutaenenda mbele yetu kama moto, mambo ni mengi. Hii safari ni nzito, maadui ni wengi, walioinuka kinyume ni wengi, wanaopigana hadharani na sirini, Kristo, ni wengi. Baba, kama hautaenenda mbele nasi hatutaweza. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu akaenende mbele kama moto. Baba, ukasimame na ukatembee na ukaende pamoja nasi katika shughuli zetu za kila siku, katika riziki zetu za kila siku. Roho Mtakatifu wa Bwana ukatujalie kibali machoni pako Kristo na machoni pa wanadamu. Wacha kila tuingiapo tutokapo tukakubalike Dadii. Rehema na kibali chako katambulishe. Damu yako Yesu Kristo ikanene mema juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, katika pita pita zetu za hapa na pale, damu yako Kristo ikanene mema katika watoto wetu, katika ndoa zetu, katika waume zetu, katika wake zetu, damu yako Kristo ikanene mema. Asante ni kwa ajili ya huduma hii, asante ni kwa ajili ya watumishi wote wa nyumba hii, asante ni kwa ajili ya wapendwa wote Dadii. Zaidi asante ni kwa ajili ya mtumishi wa madhabahu haya, mikononi mwako pia tumemsogeza asubuhi ya leo. Popote alipo, damu ya Yesu ikanene mema. Mfalme, tumemfunika na damu ya Yesu, kamlinde mahali popote alipo, pia nao ukawajalie ibada njema. Sitasahau kuombea wagonjwa wanaoumwa wakiwa manyumbani, wanaoumwa wakiwa hospitalini, wanaohitaji faraja wakati huu. Wewe ni Mungu wa yote mema. Kristo, katende na ukasimame na wao. Asante kwa mara nyingine tena, ni kwa ajili ya wateule wako hawa. Baba, ukatukumbuke mwaka huu.
Mwaka huu ukawe mwaka wa kibali tu, mwaka huu Kristo ukakumbuke hitaji la kila mmoja, maana umetuachilia msaidizi. Hatutaogopa tena, bali tutakuwa wajasiri na tutapambana na kukabiliana nayo yote yatakayoinuka mbele zetu, maana tumeshatiwa nguvu na tutakuwa na uoga tena. Uinuliwe, uhimidiwe Kristo. Asante kwa ajili ya vipindi zingine mikononi mwako. Tutawale, utuongoze, uendelee nasi hadi tamati kama Omega.